Rejelea swala la kupungua kwa bei ya unga, mwenzetu Helen Aura anafuatilia swala hilo hapa jijini Nairobi na anatujuza zaidi. Helen Aura, uko wapi haswa na labda umezungumza na kina nani na wanasema yapi?
Kubwa sana kwa Wakenya haswa kufuatia kutoka shilingi 205 hadi takriban shilingi 100. Na tuko hapa katika duka moja jijini Nairobi katika street ya Moi Avenue ambapo tunaweza kuongelesha Wakenya katika haraka haraka na hafla hafla zao wakiwa wakiingia katika jumba hili la Naivas wakiweza kununua unga. Na jambo moja ambalo tumeweza kuona hapa, kama mpiga picha wangu anaweza waonyesha kuwa ni si unga zote zimeweza kupunguza bei kufikia shilingi 100. Na kama unavyoona nyuma yangu hapa, Wakenya wako hapa nyuma, kila mmoja amekuja kuangalia ile unga ambaye anapenda kutumia, kuangalia kama imefika kweli kuwa bei ya shilingi 100. Na unga hapa ambaye tunaweza sema kuwa imeshukishwa na jumba hili, duka hili, samahani, duka hili la Naivas ni unga ya pembe ambayo imefika shilingi 100. Nasema kuwa 4. Na jambo la kushangaza pia limekuwa ni kwamba Wakenya wanazidi kuendelea na njia zao ambazo zinachekesha, kwani unaweza pata mmoja amekuja kununua unga paketi 4, anatoka anaenda kuweka hizo unga pahali pengine, anarejea tena kununua paketi zingine za unga na kisha kwenda na kurejea tena na kununua zingine. So Wakenya wako hapo wanadhani kuwa unga zinaendelea kuisha, lakini tumeweza kuona unga ziko katika duka hili, na pengine nimeungana nao Wakenya wanaweza niongelesha. Niko naye hapa Madam Nanjala, pengine utueleze imekuwa vipi leo umekuja hapa katika duka hili kununua unga, unahisi vipi ambavyo bei ya unga imeweza kushuka?
Haswa kabisa ni afueni kabisa kwa sisi wa Kenya, wananchi wa kawaida. Kwa saizi unga imekuwa ni shilingi 200. Ukisikia ni half price, mbio lazima, mbio lazima kuokolea, hata kama ni pakiti 2, pakiti 4 utaweza gawia rafiki yako, but tunafurahia sana.
Na vile ambavyo imeandikwa huwezi toka hapa na paketi 4, umenunua 4 zako kisha sasa na 4 za rafiki yako, ama imekuwa vipi?
Mimi nanunua 4 zangu ama less, lakini kawaida wa Kenya lazima tuwe wajanja. Unanunua 4, unakimbia nje unaweka, unarudi tena unachukua 4, ndio ule rafiki yako yuko kazini, jioni akija unamgawia.
Basi swali la mwisho kwangu ni Rais Uhuru Kenyatta aliweza kupitisha ujumbe huu jana alipoweza kukutana na wamiliki wa unga wa kampuni za unga. Lakini jambo ambalo liko na utata kwa wengi ni kwamba vile ambavyo rais alikuwa anasema itaenda kuwa takriban mwezi mmoja, na iwapo serikali nyingine itaingia hatuwezi jua kwamba kama bei hizi zitashuka ama zitabaki vile vile. Wewe kama Mkenya na ambavyo hali ya maisha imeendelea kupanda, ungependa kuambia serikali nini kwa sasa, serikali ya sasa hivi na ile serikali ambayo itaingia baada ya uchaguzi?
Ombi langu kwa serikali ya sasa na serikali itakayoingia Agosti 9 ni kwamba bei ya unga izidi kurudi chini, isikuwe tu ni mwezi mmoja na ni kwa sababu ya campaign, but kwa sababu Wakenya tunaumia, tunang'ang'ana kabisa kimaisha, na tungependa hii bei izidi kushukisha chini. Tunashukuru rais wetu kwa kutupatia that relief. We are so happy.
Haya, asante sana kwa wakati wako. Basi Nuru, ni hayo kwa sasa. Tutaendelea kuzunguka katika duka kadhaa ili tuweze kuleta ujumbe na picha ilivyo, taswira ilivyo katika kila duka ambayo ilivyo, na tuweze kueleza kama ni unga upi umeweza kushuka na Wakenya wanahisi vipi haswa wakati huu wameambiwa kama unga umekuwa shilingi 100 wanahisi vipi. Lakini jambo ambalo sisi pia tuweza tutaangazia zaidi ni kuwa baada ya mwezi huu mmoja tunatarajia kuwa serikali inayochukua usukani itaweza kuhakikisha kuwa bei za unga zimebaki vivyo hivyo. Hii ni kufuatia Wakenya wamepitia mambo mengi haswa katika mwaka huu ambapo gharama ya maisha imeweza kupanda, na pia tuomba kuwa hali itakuwa shwari tukiendelea. Kwako studio.